Baada ya mchezo wa siku ya jana kutamatika ambao uliweza kuipatia Simba ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Tabora United katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pale mjini Tabora, kumeibuka mitazamo tofauti tofauti haswa kuhusiana na matukio ambayo yalijitokeza katika mchezo wa siku ya jana kati ya Tabora United dhidi ya Simba, na haswa tukio la goli la pili ambalo lilifungwa na Leonel Christian Ateba kwa mkwaju wa penalty baada ya mchezaji Elie Mpanzu kufanyiwa madhambi katika eneo la 18 na mchezaji Fario Ondongo. Na kumekuwa na mtazamo na maoni tofauti tofauti ya wachambuzi kuhusiana na tukio lile. Wengine wakisema kwamba ilistahili kuwa penalty, wengine wakisema kwamba haikustahili kuwa penalty. Na hawa hapa ni wachambuzi wa Crown FM wakitupitisha kidogo. Yupo Hans Raphael, lakini pia yuko Geoffrey pamoja na Jemedari Saidi ambao wao wanatoa maoni yao kwa mtazamo kuhusiana na tukio lile, hasa ni kipi hasa ambacho kilipaswa kiamuliwe.
Tukio la penalty kwako ni sahihi maamuzi yaliyofanyika?
Binafsi kwenye tukio la penalty kwangu mimi sio penalty.
Kwa nini?
Kwa sababu Mpanzu niliamini mimi alitakiwa kupata kadi ya njano kwa kitu kinaitwa assimilation. Alimdanganya mwamuzi.
Okay.
Mpanzu wakati anafanya instep kwenye box alitarajia kuna challenge itatoka nyuma yake. Lakini nenda katazame replay wakati Nelson Munganga anakwenda kumaki Mpanzu. Alimkwepa kabisa. Mpanzu alichofanya ni kujiweka chini easily kabisa.
Yeah.
Nimerudia lile tukio, maybe kila mtu atakuwa na maoni yake, lakini mimi sijaona contact yoyote kwa Elie Mpanzu.
Hakuna mguso.
Mimi sijaona contact kwa Elie Mpanzu.
Yani yoyote.
Mimi sijaona contact ambayo unaweza ukaniambia ni penalty.
Ni vizuri umeedit kauli yako ukasema mimi sijaona.
Binafsi mimi sijaona. So kwangu mimi binafsi haikuwa penalty.
Yeah.
Mpanzu alimdanganya mwamuzi, alistahili kupata kadi ya njano.
Twende kwa Jemedari Saidi. Tupo hapa hapa tupate pia mtazamo wako juu ya hili tukio.
Kwenye nini?
Je, ni tukio ambalo lina uhalisia kwa maana ya Mpanzu kuchezewa rafu ama mwamuzi hakutenda haki kwa Tabora United?
Kwanza mimi nataka tujielekeze kidogo eneo letu sawa sawa.
Twende kazi.
Sawa. Tukio kweli limetokea. Sawa, na mwamuzi akasema hili ni tukio fulani. Haliondoi kama amekosea, haliondoi nafasi ya watu kusema hapa mwamuzi amekosea au amepatia. Kwa sababu tunaposema amekosea au amepatia, hatuangalii yeye peke yake.
Sahihi kabisa. Yeah.
Tunaangalia na taratibu zinasemaje.
Zinasemaje?
Sio kama tuko sawa.
Tunakwenda sawa.
Sio swala la mtu. Fouls and misconduct sio swala la mtu. Ni swala la sheria. Law 12. Sio swala la mtu mmoja. Sasa yeye pale anaamua as per law 12. Sio?
Okay.
Sheria inasemaje? Ndio inampa haraka haraka, anasema okay, hiki hapa kimetokea hiki, kwa hiyo hapa ni penalty. Kama kimetokea ndani ya 18. Sawa?
Sawa.
Lakini anaweza kusema hivyo na isiwe sawa sawa. Je, sisi tunajuaje sio sawa sawa? Tunajua sio sawa sawa kwa kufuata sheria, sio kumfuata yeye aliyeamua. Ndio tunamwambia bwana, hapa sio bwana. Sisi kama tuko sawa, eh?
Tunakwenda sawa. Nakuelewa.
Kwa hiyo yani isiwe maoni ya mtu peke yake. Ni swala la sheria inasemaje kwenye jambo hilo.
Fact.
Sasa tuishi sasa kwenye tukio lenyewe, Jemedari Saidi, baada ya kutupa hiyo taswira.
Aha. Sisi hapa wote hapa hakuna ambaye ana uhakika wa 100% kwamba kulikuwa na contact au hakukuwa, kwa sababu tunanyimwa hiyo haki, yani muono na watu wanaoonyesha mechi wanatunyima angles za kusema kuna contact au hakuna.
Yeah.
Lakini hebu tuulizane, tukienda kwenye best practice kwa wenzetu, hakujawahi kutokea penalties ambazo mpaka watangazaji wale tunaowaamini wanasema kwamba ni very slight, slight contact. Oh, mtu anakuja anasema kwamba haikupaswa kuwa penalty.
Yeah.
Haijawahi kutokea hiyo.
Mara kibao.
Imetokea mara nyingi tu.
Mara kibao, sio?
Mpanzu alichezewa rafu na maamuzi ya mwamuzi alikuwa sahihi ama kuna udanganyifu?
Yeah, unajua kwanza moja kati ya vitu ambavyo mimi vinanikera kuhusu mpira wa Tanzania ni the way ambavyo tuna microanalyze haya matukio ya penalty.
Yeah.
Na obviously hizi ni narratives ambazo tunazichukua kwa mashabiki ambao mashabiki wa Simba kwenye mechi za Yanga wanalalamika kwamba kuna mazingira mepesi and the vice versa. Sasa at the end of the day hiyo inakuwa sio football, unajua eh? Kwa sababu kwanza kabisa tunasahau vitu viwili muhimu sana. Tukirudi, najua muktadha wa swali lako ni penalty, lakini mimi nitarudi all the way kwenye goli la kwanza kwa sababu kuna malalamiko pia kwamba kulikuwa na foul.
Okay.
Ni kama Watanzania huwa tunasahau kwamba football is a physical contact sport.
Okay.
Sio pool table ile, wala sio mchezo gani, sio golf wala sio tennis.
Bao.
Hii ndio michezo ambayo haihusishi physical contact. Kwa mfano tennis ni mchezo very physical, lakini hakuna contact ya mchezaji mmoja na mwingine. Mmoja anakaa kule, mwingine anakaa huko. Lakini of course physicality inakuja kwa sababu kuna mechi za tennis zinaweza zikapigwa masaa 5, masaa 10. Lakini ukiangalia kwenye mpira eneo la physical lipo, lina umuhimu wake. Na kwa mfano ukiangalia goli la kwanza lile, beki wa Kagera wa Tabora pale unamlaumu kwamba ile ilikuwa ni rahisi sana. Yaani alizidiwa nguvu na mshambuliaji, and that's part of the sport. Wala hakuna sehemu ambako ile ni foul kwa sababu mpira ulikuwepo pale wa kuaniwa.
Okay.
Sasa tukija kwenye tukio la Mpanzu, kama anavyosema Hans, unajua nini kinaitwa foul kwenye mpira? Na moja kati ya vitu ambavyo waamuzi wamewacondition mashabiki ni kuamini kwamba ili tukio liamuliwe kuwa penalty lazima iwe ni rafu ambayo inaonekana moja kwa moja.
Ndio.
Katika hali ya kawaida, yule beki alimzuia Mpanzu akiwa hana nafasi yeye ya kucheza mpira, sawa. Kwa hivyo iwe slight contact, iwe huge contact, as long as kuna mazingira kwamba huyu forward ya kucheza mpira kwa sababu ya kitu ulichokifanya wewe,